Lakini kadhalika kuna hizi manahiji taalim za mashule, na hapa ndio wanatuhumiwa sana masalafi, sababu watu wengi hawataki kuwaelewa masalafi. Hawa wanasema shule haramu. Sio shule haramu, sababu shule ni sehemu watu wanasoma. Ima uharamu waja katika kaifia na maudhu. Uharamu wa elimu waja kwenye mambo mawili: namna ya watu wanavyosoma na kile kinachosoma. Kwa je, anasomesha nani? Anachokisomesha ni kitu gani? Kwa utaratibu gani? Kwa hata akiwa yuko dada fulani kavaa hijab na niqab kisawasawa kisheria, anasomesha aqidatul wasitiyya, lakini asomesha mabarobaro, tunasema haifai. Sio kwamba aqidatul wasitiyya kusoma haramu, huu utaratibu huu si sawa, au sio? Huku tunaelewa, au sio? Huku tunaelewa. Lakini mwanamke kusomesha university akawa yuko pale lecturer, waona sawa. Huku unaweza ukagomba, ustazi hata pazia hana huku, lakini kule shule afundishwa na walimu wanaume bila ya pazia, wewe una wasiwasi tena, asoma English, asoma history na civics. Sijui hapa mwaelewa. Wengi hapa mtaki kuelewa. Huku kwenye dini, huku mwalimu akikaa, Sheikh Imamu hapa akisomesha bila ya pazia, wake zenu mweza mkagomba sana. Inawezekana mna haki ya kufanya hivyo, lakini watoto hawa wa kike wasomeshwa shule na walimu wanaume, hata kwenye hizo Islamic. Hizo Islamic hizo wanazosoma walimu wanaume pia wawasomesha. Naweza kaja mwalimu hapa, kuna ile table mana, hii logarithm hapa ni 2 minus nini, na mtoto wako wa kike uko Kirinjiko, uko wapi kule, wala huna wasiwasi. Lakini hapa unaweza ukaja ukapigana. Mmeelewa mjaelewa? Si rahisi sana kuelewa, sababu hivi vichwa vingi vina mafuta ya taa. Au sio?